Nyuma kidogo. Kamera zetu.
Jamani, waandishi wa habari tunawashukuru sana kwa kuja katika tukio hili. Tukio hili lilianzia katika mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar kule Turiani, kwenye uwanja wa Manungu mkoani Morogoro, ambapo ndugu yetu aliahidi kumpatia ng'ombe striker wetu super striker Fiston Mayele, ambaye ameleta staili ya kutetema, staili ya kutazama saa kwa kugonga mkono wa kushoto ambayo tunaamini imeshika nchi nzima. Kwa hiyo ndugu yetu amekamilisha ahadi yake ya kuleta ng'ombe, lakini pia ameleta mbuzi kwa ajili ya kutoa pole kwa mfadhili na mdhamini wetu, rais wa makampuni ya GSM Bwana Ghalib Said Mohamed. Mbuzi ambaye tumempokea hapa pia tutamwasilisha kwa Bwana Ghalib pindi atakapokuwa amerejea. Kwa hiyo ng'ombe ndio huyo ambaye mnamuona. Kwa hiyo sasa hivi nimkaribishe Bwana Masai kwanza azungumze kwa kifupi, Bwana Mauya azungumze kwa kifupi, alafu pia Mayele naye azungumze na nyinyi kutokana na hiki ambacho kimeendelea. Karibu Bwana Mauya.
Asante sana. Na mimi nashukuru.
Majina mawili.
Mimi kwa jina naitwa Mauya Kanduru. Hii ahadi nilitoa Mtibwa kule Manungu na jana nimemsafirisha huyo ng'ombe, nimefika hapa saa 8 ya usiku na leo nimeweza kuikabidhi kwa rafiki yangu Mayele, na pia nimetangulizana na mke wangu pia kwa ajili ya kumpa pole GSM, na tumeshakabidhi huyo mbuzi. Naipenda Yanga na mimi ni mwanachama wa Yanga halisi. Tutazidi kushirikiana kwa lolote. Asanteni sana.
Pengine unatarajia labda kumpa Fiston Mayele zawadi nyingine yoyote akiweza kuwa mfungaji bora ama mshambuliaji bora wa ligi kuu baada ya msimu huu kutamatika?
Zawadi hii haitaishia hapa. Akizidi kuchapia naongeza.
Labda tutegemee nini kingine?
Zawadi nyingine? Mimi ni ng'ombe tu, hakuna ingine.
Ng'ombe huyu ana thamani ya shilingi ngapi?
Huyu nilomleta leo. Siku ile nilisema ana thamani ya 400,000, lakini huyu ng'ombe sio 400,000, ni wa 550,000.
Ikitokea Mayele kwenye dabi akatetema tena kama kwenye ngao ya jamii, zawadi itakuwaje?
Zawadi unajua ziko za aina nyingi. Yeye aendelee tu.
Maana kutetema kwenye ngao na kwenye mechi nyingine
anatetema kama Masai sasa hivi. Aendelee hivyo, Mungu atamsaidia.
Shukrani sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.